Kesho itakuwa mechi, naweza sema mechi nzuri, na timu ya Vitalo inaweza isifikishe zile bao 4, lakini itawafunga wanayanga. Tumeshasoma vizuri mfumo wao na tunajua kila mchezaji gisa anavyofanya movement. Kocha wetu wanafanya kazi nzuri, ndio maana leo kocha mkuu na kocha wa pili amkumuona hapa wako wanafanya hiyo kazi, kila kitu chote wanahusika. Wanaangalia gisi wanaweza fanya mfumo mzuri kwenye mechi ya Young Africans, lakini tumeona Young Africans ni timu yenye imeshasonga mbele na unaonekana kwamba na iko na mechi nyingi sana. Yes. Ukifungwa na mwenye anakuzidia iko very simple, sawa. Kama mtu amesha kuwa na hatua mbele ni vizuri kumkubali. Kufungwa na Yanga hata kwenye championship inaweza fika tunafungwa, lakini cha kwanza mpira umekuwaje? Mpira sio magoli, mpira ni construction, kumiliki, kuonesha utamu wa mpira. Tunakubali kipigo, lakini tunaweza kosoa. Ndio maana tuko tunapanga kupindua meza. Yes. Mimi asili ya 55.
65.
55 ndio napatia kifua mbele timu yangu. Yes, unajua Warundi hatupendi aibu. Na miaka mingi tulikuwa tunapiga timu za Tanzania. Na ukiangaliaga zamani Burundi ilikuwa kwenye Tanganyika. Hivi naweza sema ni mechi ya wandugu, lakini ni mechi nimesema kwamba Yanga imetufunga, lakini pamekuwa undugu kati ya Yanga kuanzia hizi siku wa Tanzania wametupenda sana, na umesikia kwamba naibu president ameshukuru sana uongozi wa muungano wa Tanzania kuanzia kwa Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Muungano, kwa mchango wake. Unaona kwamba itifaki imezingatiwa.
Yeah.
Na cha mwisho tunaweza sema kwamba tumefurahia. Namuona Ali Kamwe. Sasa nakwambia kwamba itifaki imezingatiwa kwa sehemu zote tangu mama alifanya kazi ya kusaidia timu za Tanzania, na sisi tunawaambia kwamba tuko hapa lakini tumesoma. Kuna kitu tumesoma kwa soka la Tanzania. Ni soka yenye imeshaanza kusonga mbele. Ni kama naweza sema soka la Tanzania ni kama ligi la Uingereza, na Dar es Salaam itakuwa kama London masiku ndogo.
We.
Watu wako na mindset, wanafunguka. Na ukiangalia Ali Kamwe, Said, Mo Dewji, huyu president wa Singida Big Stars, viongozi Bakhresa, wanachangia sana kwa development ya football. Ni kitu kizuri, lakini cha naweza sema nitafurahi nikiona kwenye national team wachezaji wengi wanasonga mbele wa kienyeji, sio kusikia kwamba tunafurahia sana wachezaji wa kutoka nje, lakini tuone star wa kwanza kama kile gisi kwetu tunakubali Saido kushinda hata wachezaji wanacheza Ulaya, tusikie tuone kwamba star wa kwanza mwenye na pesa ni Mtanzania. Yes. Imechangia. Tungechezea kwa uwanja wetu kuna vitu mngeona, lakini matokeo tumeyakubali. Ndio maana tunakubali kama mpira ni matokeo. Sisi matokeo yamekuwa, hatuwezi sema kwamba Yanga sio timu nzuri. Timu ni imevionyesha kwenye uwanjani, lakini Yanga imegundua kwamba Burundi timu ya kwanza Vitalo inajua mpira. Ukilinganisha budget ya Yanga na Vitalo ni kama kulinganisha gari ya Toyota na Beni au Actros. Sijui kama unajua Actros, vile vigari vya mwe mnatumikisha bilioni 30, sisi tunatumikisha pesa yenye iko chini ya nusu bilioni, na mliona ile football mmetufunga ile mka celebrate, inaonyesha kwamba timu ya Vitalo sio timu ya hali ndogo. Tukikuja hapa ukitoa hizi timu kubwa kubwa zinacheza Champions League zingine, Vitalo iko kwenye hali ya juu. Najua kama hivyo mnavikubali. Unaona kwetu Burundi kama unasema utajiuzuru na jiuzuru, lakini uongozi wako ukikataa, kama mtu anaitwa Kidumu, mnamjua msanii maarufu mwanamuziki Kidumu ameniandikia barua. Cedric Bangi msanii mkubwa ameniandikia barua. Haji Manara ameniitisha hapa, ameniambia nisijiuzuru. Rais wa Yanga Ali Kamwe, wote wameniambia nisijiuzuru. Commentary nimepata hata mzee wa Mashuka, naweza nakwambia kwenye viongozi wa Yanga na watu wadogo. Mzee Mashuka amepiga magoti akaniomba nisijiuzuru. Ningejiuzuru na mtu mkubwa mwenye amepiga magoti akasema huko nachangamsha football ya Ya Tanzania. Unaona, mimi nasema maneno ya kuchangamsha football, siongei, naongea football, naongea tactics, siongei vitu ya kuchambana kama wale wa influencer wenu, sawa? Bora mimi wiki ijayo narudia nyumbani Jumatano, Mwijaku na Baba Levo waongeze wa trend, niwape nafasi, ndio
Kwamba unataka kusema kwamba
kuna hoji nani? Ulishamuoje kwa wakati ya hizi machi Mwijaku au Baba Levo? Yes or no? Mimi nauliza mwanahabari ndugu yangu, ulishamuoje Baba Levo na Mwijaku kusika hizi mechi? Mpatie mic. Neno nimesema kwenye radio, watu wa umri mdogo ndo wanaponda timu yangu Vitalo. Wazee ulishasema wanasema vibaya Vitalo. Mimi Simba nimemtandika 7-3. Nimebeba CECAFA 2013. Yanga na Simba wamekuwa pale. Sawa? Kwanza jinsi tunavyoheshimia Yanga na Yanga inaheshimia Vitalo. Sijasikia Yanga inamtukana Vitalo, si ndio? Sijasikia Simba inamtukana Vitalo. Sasa wazee wanajua mpira. Burundi piko timu inaitwa Vitalo, sawa? Na matokeo yanageuka. Kuna mwaka Simba ilikuwa juu, hivi ni Yanga iko juu, si ndio? Na sisi Vitalo tumemaliza miaka 8 tuko chini, hivi tuko tunarudia, sawa? Unaona hii mechi imetupa experience, imetupa visibility, imetupa kujiaminia. Unaona sisi tunarudia kwenye fasi ya watu wakubwa. Cha kwanza tunashukuru wenye wameandaa Mapinduzi Cup, wakina Mbaruk kule Zanzibar, wametupa confidence tukicheza, wakitualika kucheza Mapinduzi Cup, tukapata championship. Unaona kwamba tulicheza Champions League. Ni kama sidanganyi, tumeshindwa kwenye mechi ya awali, lakini mechi ya marudio tunaweza pindua meza, sawa? Unajua football, usishangae kuona ya 5-0. Tushaona Man U inapigwa na timu ya Norway, Denmark, sawa? Sasa mpira hivi, mchezo unaweza chekea Yanga, kesho unachekea Vitalo, sawa? Unaweza uona Vitalo inaendelea, wanasema forfait mkifaransa. Kama mchezaji unakutana na Aenezi, wanasema Yanga inatolewa mashindano, imechezesha mchezo mwenye Aenezi, sawa? Sasa football mtaona maajabu mengi, sawa, si ndio? Mnaweza ona mama, unaweza uona tunaifunga goli 5, wachezaji wa Yanga wanampiga referee, wanaibania punishment, sawa? Na sisi tunaendelea. Ndio maana niko naambia mpira ni science, mpira ni matokeo, sawa? Matokeo yamekuwa mazuri kwa Yanga, sawa? Na tunaipongeza. Lakini mechi ya kesho hivi nawaza watu wa Yanga watabakia nyumbani, watajaa uwanjani. Kuna wenye wameangalia kwenye TV watapenda waangalie hiyo Vitalo. Sisi construction ya mpira ndio timu inaweza toa mpira kwenye goli yayo inafikisha kwenye goli ya Yanga, sawa, bila kupoteza mpira. Mmeona wachezaji wangu ni daraja la pili, lakini wamecheza na wachezaji wa experience wanapokea mabilioni. Sasa ile mumeona ni yeye ni 4-0. Simuona Dortmund inapiga Real Madrid 4-0. Sio mara kwanza. Dortmund imepiga AS Roma, si mtandika Barcelona mechi ya marudio. Sasa hiyo ndio mpira. Msishangare kesho tunapata hiyo bahati. Unakutana mchezaji wetu anapiga hat-trick na anapata soko hapa au ingine nchi. Sasa vitu vya mpira ni vitu tu ya kujifurahisha, lakini business. Sawa? Tukubali matokeo. Sisi tunakubali matokeo na kesho tukiwafunga mkubali matokeo. Lakini najua wachezaji wetu wameshazoea kwanza football ya Tanzania. Ni football kama ya Uingereza. Mshaona hata Uingereza Brighton inampiga Man City. Si ndio? Ndio hiyo naweza sema.
Mimi na swali moja.
Asante. Unaona football ni piko imo undugu sana. Sawa? Football kuna undugu sana. Ndio maana yake unaona sasa maendeleo. Zamani timu ikikutana nyingine ilikuwa eba anavuta ni kuvute. Si ndio? Wanachukiana. Hivi hata Simba na Yanga wachukiane, wanapambana. Sawa? Ndio mpira sasa. Kama mimi nakulaga kwa Shilole. Shilole si mwana Yanga. Si ndio? Nachangia kila siku na wana Yanga. Wananiita bana, semaji la mwaka, uko wapi tuchangie? Tunachangia. Sawa? Jana ilikuwa fasi panaitwa kama ni Chicken Prestige, kama ni chicken wapi, nyuma ya pande wa KMC. Nachangia na watu wadogo, wale wanafanya construction wadogo, wanajenga. Tumekuwa nayo, mtaona kwenye kipindi cha kijana umoja King Sport TV. Anaitwa Ndosi.
Sasa sisi tushakuwa na undugu baada ya kupambana uwanjani. Umemwona tulikuwa tunaongea na Ally Kamwe, sawa? Ni ndugu yangu. Mtaona naongea na Hersi Said, ameshakuwa ndugu, akaniambia tunakupongeza kwa umejaza uwanja, sawa? Wakikuja Burundi na mimi mtawapokea. Umeona hata Manara ameniita kwake. Nimeshaona na Shilole, najuana na AY, Diamond tumeshapiga picha naye, sawa? Manake Tanzania na Burundi sisi hatuwezi sema kwamba ni kwanza tuko ndugu. Kupata independence kwa Burundi, Nyerere ndiye amelipa ndege kwa Murundi mwenye alienda kutafuta independence. Hiyo watu walikuwa wanajua. Sasa wanasiasa wetu wenye walikuwa wana wa Roberts na serikali waliongelea wapi? Si Arusha. Ni Arusha. Unasikia Tanzania na Burundi ni kama mtoto na baba. Ni nchi zote, lakini unaona kwamba kuna kitu Tanzania imetusaidia, tunakubali hiyo sasa. Tu kama mtu ni mkubwa wako nakubali kama ni mkubwa wako, sawa? Lakini haimaanishi kama kikuwa mkubwa wako hawezi mshinda. Unaweza kuwa na pesa nyingi kushinda mkubwa wako, unaweza kuwa na akili nyingi kushinda mkubwa wako, sawa? Lakini tukubali kama Tanzania ni nchi inasonga mbele Afrika.
Goli la mama tumeona ukilishadadia sana kusema kwamba unatamani Mama Samia Suluhu Hassan endapo mtapopindua meza na kumfunga Dar Young Africa, basi zile hela za mama mpatiwe wenyewe.
Tumeomba ile goli la mama, Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, unaona itifaki zake yote imekuwa vizuri, sawa? Yenye ameahidi watu, na sisi tunafuatilia tukiwa Burundi. Mimi nilianza kufuatilia mama akiangaliki naibu president, sawa? Na nilipenda hata kwenda Zanzibar nione kwao, sawa? Na napenda kazi zake, unaona ameshaleta stability kwa nchi, si ndio? Na unaona kwamba hata wazungu wanamkubali. Sasa mtu mwenye hata wazungu wanamkubali, Warundi wanamkubali, na mimi napasha nimkubali. Na nahisi kuna siku moja inshallah tutakutana naye nimsalimie. Najua ni mama wa watu wote. Ikiwezekana napenda siku moja nimsalimie. Na wengine mtu nataka nisalimiage, nilikuwa naona nasaidia wasanii Makonda wa Arusha na Saidi Mtanda tumeonanaga. Na napenda Mwana FA sana.
Ukikutana na Makonda utamwambia nini?
Nitamwambia kwamba wenye alikuwa anasaidia kikiwa meya wa Dar es Salaam, anasaidia wasanii, anasaidia timu za Yanga na Simba. Mimi nilikuwa nafuatilia, niko Burundi kupitia miradi ayo, ndo alikuwa na post sana miradi ayo. Sasa naweza sema kwamba nilikuwa naona Makonda anafanya mambo mazuri. Na nilisema leo mtu mwenye mkashangaa, huyu president wa Federation Karia ameshachangia sana kwa development ya football. Watu kama Karia, watu kama Rais Hersi Said wanafanya kazi nzuri. Asante.
Asante sana.
Asante.